Majina naitwa Dr. Samuel Paul Kadelia. Ni daktari hapa katika hospitali yetu ya rufaa ya mkoa wa Kitete. Katika hospitali hii mimi ni mkuu wa idara ya magonjwa ya ndani na pia ni kaimu clinical coordinator, yani mratibu wa huduma za afya katika hospitali yetu ya rufaa ya mkoa wa Kitete. Kwa leo tutaongelea ugonjwa wa homa ya ini. Homa ya ini imegawanyika katika sehemu mbalimbali. Kuna ugonjwa wa ini ambao unasababishwa na virusi, virus, mara nyingi inafahamika kama hepatitis B virus infection. Huo ni ugonjwa mojawapo wa ini. Lakini ini pia linaweza likapata ugonjwa au kulingana na tunasema bad behavior, namna ya mtindo wa maisha kama vile kutumia vilevi au pombe kali, pia inaweza kupelekea aina ya shida kwenye ini. Lakini hii mara nyingi huwa tunasema katika nyanja ya afya huwa inasababisha ini kushindwa kufanya kazi zake vizuri. Lakini pia hata homa ya ini na yenyewe pia huwa inapelekea hiyo hali ya ini kushindwa kufanya kazi yake vizuri. Sasa leo nitazungumzia hasa homa ya ini. Nikiongelea hasa homa ya ini inayosababishwa na virusi, yani hepatitis B virus. Huu ni ugonjwa ambao tunasema unasababishwa na hao virus ambao nimewataja, na hao virus huwa wanashambulia ini, yani wanalishambulia ini kiasi kwamba linafikia kipindi linashindwa kufanya kazi yake vizuri. Kiufupi tu, ini ni kiungo mojawapo ambacho kinahusika kwenye uchujaji wa tuseme sumu, na nikitumia hivyo nadhani nitakuwa naeleweka kidogo. Hivi vyakula tunavyokula, ini huwa linahusika pia kwenye uchujaji wa hizi takamwili kama ilivyo figo, na ini pia huwa linahusika kwenye hilo, na lina kazi nyingi, ila kazi mojawapo niongelee tu hiyo. Sasa unapopata ugonjwa, ina maana huwa inaenda kuathiri utendaji kazi wa ini. Sasa je, ni dalili zipi mtu ambazo anaweza kuwa nazo kama akipata huu ugonjwa? Tutaanza na dalili, alafu tutakuja kuona na baadaye, je, inaambukizwaje huu ugonjwa? Tunasema dalili za awali za kwanza za homa ya ini ni kwamba mtu atapata, tunasema anaweza kana anajisikia hali ya homa, kichefuchefu, kutapika. Hizi ni dalili za awali kama yalivyo magonjwa mengine kama malaria, huwa zinataka kufanana mwanzoni, mtu atapresent na hizo hali, lakini baadaye anaweza akapresent na maumivu upande wa tumbo wa juu, upande wa kulia huwa kunakuwa na kama maumivu, lakini baadaye inavyoendelea mtu anaanza kubadilika macho. Tunajua macho tukiangalia hii sehemu nyeupe ya macho huwa inabadilika, inaanza kuwa ya manjano. Ni kwa sababu ini wakati huo linashindwa kufanya kazi yake vizuri. Kwa hiyo matokeo yake zile taka ambazo zilitakiwa zitoke zina accumulate, yani zinajaa kwenye mzunguko wa mwili, na matokeo yake inaanza kuonekana hiyo kama manjano kwenye macho, na pia mgonjwa akikojoa anakuwa anakojoa muda mwingine mkojo wa njano, tunasema ni kama manjano. Lakini hii hali ikiendelea sasa, ini likashindwa kabisa kufanya kazi, inapelekea mgonjwa anaanza kuvimba, atavimba tumbo, tumbo litajaa na baadaye hata miguu, na ikiendelea zaidi, kwa sababu zile taka mwili hazichujwi tena, mfano mojawapo ni kama hizi amonia zinajaa mwilini, zinapelekea hali ya mgonjwa anakuwa kama anachanganyikiwa, na muda mwingine inakuwa inafikia wakati kipindi mgonjwa anakuwa analala sana mchana, yani tunauliza ile sleep pattern, yani namna tunategemea mtu kulingana na mazingira yetu na shughuli zetu kwamba mchana ndio tufanye shughuli zetu, alafu usiku ndio tunapata muda wa kupumzika. Sasa huwa wanapata sleep disturbance, huu ugonjwa ukiendelea sana. Hii inawakuta wale ambao unakuta tayari wameshavimba tumbo na miguu imeshajaa, unakuta ule uchujaji taka, kwa sababu ini tena halifanyi kazi, unajikuta taka zimejaa mwilini, na mfano hii amonia inapelekea hii hali ya kuwa mtu kama anachanganyikiwa kidogo, Na anakuwa na hizi anakuwa analala sana mchana, anakuwa na sleeping disturbance. Yeah. So kwa kifupi hizo ni dalili ambazo tunasema kwa mgonjwa mwenye homa ya ini huwa wanapata hizo dalili ambazo nimeziongelea. Tujiulize swali tena lingine, je, homa ya ini inaambukizwaje? Sasa homa ya ini ni kama nilivyoelezea hapo awali, inaambukizwa na virus ambaye anaitwa hepatitis B virus. Lakini huyu ni virus ambaye ndio yupo tunasema sana. Lakini kwenye homa ya ini kuna virus wapo aina kama tano, A, B, C, D mpaka E. Huyu B yeye anaambukizwa kwa njia ya kujamiiana au kugusa kimiminika chochote ambacho kinatoka kwa huyu mtu mwenye huu ugonjwa wa homa ya ini. Kwa hiyo utaona hali yake ya maambukizi ni rahisi sana kuambukizwa kutoka kwa mgonjwa mwingine kwenda kwa mtu mwingine. Yaani ni rahisi sana kutoka kwa huyu mtu ambaye amepata maambukizi kuja kwa mtu ambaye ana maambukizi. Yaani ukigusa tu kimiminika ambacho tunasema ni damu, kimiminika chochote ambacho kinatoka kwa mtu ambaye ana haya maambukizi ni rahisi kupata huu ugonjwa. Ndio maana tunasisitiza hasa, tutakuja tuone baadaye hapo tutaongelea kwamba tuna chanjo ya homa ya ini ambayo inapaswa kila mtu apate wasaa wa kupata uelewa juu ya hii chanjo na kuweza kuchoma, kwa sababu tukifuatilia hali ya maambukizi ya huu ugonjwa ni rahisi sana. Yaani ukigusa kimiminika cha mgonjwa tayari unapata. Kingine ni kujamiana. Kujamiana pia na mtu ambaye ana haya maambukizi unapata. Sasa unaweza kuona tofauti na sema HIV ambapo unaweza ukagusa hata kimiminika kama hauna vidonda au michubuko hauwezi kupata. Lakini kwa hepatitis B ukigusa kimiminika cha huyu mtu unapata maambukizi. Kwa hiyo unaweza ukaona ni kwa haraka au kwa kiasi gani ambavyo mtu unaweza ukapata maambukizi kama hujapata nini chanjo. Njia nyingine ni kwa kuchangia pia tunasema vitu vyenye ncha kali vya mtu ambaye ni maambukizi, pia unapata hawa virus. Yeah. Sasa unaweza ukajiuliza pia, nimeongelea chanjo. Je, mtu atapataje chanjo na kuna taratibu zipi? Katika hospitali yetu ya rufaa ya mkoa wa Tabora Kitete tunatoa pia chanjo, na hizi chanjo zipo zinapatikana wakati wote. Kwa hiyo tunakaribisha wananchi pia kuja kupata chanjo. Kama nilivyoeleza hapo awali, huu ugonjwa unaambukizwa kirahisi sana. Yaani kwa kugusa tu kimiminika unaweza ukapata bila hata kufikiria hizi njia zingine kama kujamiiana au kuchangia vitu vyenye ncha kali na mtu ambaye mwenye haya maambukizi. Kwa hiyo chanjo inapatikana hapo hospitalini kwetu wakati wote, ila taratibu zake ni kwamba itabidi upime. Upime kwanza ili kuangalia hali ya maambukizi. Kama hauna huo ugonjwa ndio utaweza kupata hizo chanjo, na utachoma kwa awamu tatu. Utachoma leo, ambapo kama umefika leo ina maana tunaita T0, ina maana ndio umekuja kuchoma ya kwanza, baada ya mwezi, alafu nyingine ya tatu unamaliza baada ya miezi 6. Hapo unakuwa umepata chanjo kamili ya homa ya ini. Mgonjwa ambaye tunamkuta tayari na maambukizi huwa anaenda kwenye upande wa pili, tayari huyo ni mgonjwa. Kumbuka chanjo unampa mtu kumkinga asipate ugonjwa. Sasa unapompima tayari unakuta ana ugonjwa, ina maana huyu unampeleka kwenye nini? Kwenye matibabu, na matibabu yake yapo. Sawa. Sasa kingine ni kwamba kwa kifupi tu, huu ugonjwa kuna baadhi ya watu wakiupata huu ugonjwa ni kwamba wanakuwa na kinga nzuri ya mwili ambayo inaweza kuwapunguza wale virusi na kuwa clear, yani kuwatoa wote kwenye miili yao na kutengeneza kinga mwili. So mara nyingi huwa tunampima, tunaangalia kiwango cha virusi ndani ya mwili wake, alafu tunaanza kufuatilia. Sawa, tunaanza kufuatilia kama mwili wake una uwezo wa kuclear hivi virusi, ina maana huyu mtu baadaye anakuwa anaweza akatengeneza pia nini, kinga dhidi ya huu ugonjwa. Sawa. Na wengine wale ambao nimeshaongelea awali ambao unakuta wameshaanza kuonyesha hizi dalili na ukiwapima unakuta kweli na kiwango cha juu cha virusi vya hepatitis B, huwa wanaanza matibabu kabisa na matibabu yapo.
Sema uchome kabla ya kupima, ina maana ukichoma chanjo wakati una maambukizi, ina maana ule ugonjwa, zile dalili zilizokuwepo zinajizidisha maradufu zaidi. Yaani ina maana mgonjwa atazidiwa. Yaani ina maana unaenda kuchochea au kusisimua vile virusi kuweza kukushambulia na kusababisha shida zaidi kwenye ini. Kwa hiyo tunachoshauri ni lazima upime kwanza, alafu ujijue hauna maambukizi ndio uchome. Kwa hiyo si salama kuchoma kabla ya nini? Ya kupima. Ndio maana tunasisitiza kwa sababu hiyo, ukichoma zile dalili zitaongezeka maradufu na mgonjwa atazidi kuzidiwa zaidi na anaweza akapoteza maisha. Sasa yapo ni gharama nafuu, vipimo kwa bei nafuu na pia chanjo inapatikana kwa gharama nafuu. Zote zipo very affordable na bima zote zinatumika na zinapokelewa. Ila kwa upendeleo tunasema kwa watumishi wa afya, nitaongelea kidogo, huwa kuna utaratibu. Kwa mfano ukija ajira mpya kwa hospitali yetu ya Rufaa Mkoa wa Kitete, huwa tunatoa bure kwa sababu sisi tunahudumia hawa wagonjwa na tunakutana na wagonjwa wa kila aina, na tunafanya procedure hizi nyingi, na wengi wagonjwa mnaweza mkaingia nao theater, unakuta wengine ndio mmefanya check up ya vipimo vyote, lakini unakuta kumbe mtu alikuwa na hepatitis B, na unakuta mtoa huduma wa afya kwa bahati mbaya wakati anamhudumia mgonjwa labda amegusa kimiminika cha kilichotoka kwenye mgonjwa huyo ambaye mwenye maambukizi ya hepatitis B. Kwa hiyo kwa hospitali yetu huwa tuna utaratibu kwa kutoa hizi chanjo kwa watoa hudumu bure bila gharama zozote. Ni kwa sababu wao wanahusika pia kwenye ndio wanakutana na wagonjwa, wanawahudumia. Kwa hiyo kwao mara nyingi huwa kuna hizi gharama ambazo tunasema ambazo zinapatikana pia ni kwa bei tu nafuu, unakuja unafanya vipimo na unapata chanjo. Chanjo ipo hapa Kitete wakati wote. Kwa hiyo nihimize tu wananchi ambao wanatamani kuja kusema kupata hii chanjo, waje wafike hospitali, wamuone daktari, daktari ataandika kipimo, kipimo cha kwenda kuangalia hali ya maambukizi ya virus wa homa ya ini. Then ukiwa hauna unapata chanjo yako, na chanjo nimesema tatu utapata wakati huo ambao umefika, utakaa baada ya mwezi, then nyingine unamalizia baada ya miezi 6. Lakini ukigundulika na maambukizi unapata matibabu, kuna taratibu zipo, utapatiwa matibabu na utarudi kwenye afya yako kabisa. Kuna watu ukishawagundua na huu ugonjwa, ukianza kuwafuatilia kupima kile kiwango cha hawa virus kwenye miili yao, huwa inaenda inashuka, yaani ikiashiria kwamba kinga yao ya mwili imeweza kupambana na wale wa virus mpaka wakafika kwenye low level, kwenye level ya chini kabisa mpaka kupona. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu wanapona kabisa, na wengine ambao tumeshawagundua unakuta kiwango cha wadudu wako juu zaidi, huwa kuna matibabu yao tunawaanzishia na wanapona kabisa. Sema changamoto tunayopata ni kwamba wengi na hii inahimiza tu tunapenda kufanya check up tunapoona hizi dalili ambazo nimejaribu kuzielezea hapo awali, wengi wanakuja mwishoni, niseme too late, yani mtu anakuja tayari ini limeshashindwa kufanya kazi, yani ini halifanyi tena kazi, na matibabu ya ini ambayo limeshashindwa kabisa kufanya kazi huwa ni kuwekewa ini jipya, yani tunasema liver transplant. Sasa mgonjwa hivi akija na ini limeshashindwa kufanya kazi, ina maana tunamsaidia kumpa matibabu ya kupunguza zile takamwili ambazo zimesababishwa na ini kushindwa kufanya kazi na kupunguza yale maji ambayo unakuta yamejaa mwilini kwa sababu ya baadhi ya utendaji kazi wa ini umekuwa umeathiriwa. Kwa ndo tunatoa hivyo. Ila akifika mgonjwa hatua za mwishoni, ini limeshashindwa kufanya kazi, matibabu yake ndo hayo nimeshakwambia, uwekewe ini jipya. Kwa hiyo nihimize tu hata watu walioko majumbani, nadhani tunaweza kuwa unafuatilia unanisikiliza, tupende tuwe na utaratibu wa kufanya vipimo, tunasema check up, yani ujiangalie unapoona hizi dalili za awali, hebu fika katika kituo cha afya kilicho karibu yako. Unaweza ukafika hapa Tabora, hospitali yetu ya rufaa ya mkoa wa Kitete, wataalamu wapo, vifaa vipo vya kufanyia vipimo na chanjo zipo. Fika mapema kabla haujafika ile hatua ambayo ini tena limeshashindwa kufanya kazi na haliwezi kupona mpaka upewe ini lingine jipya.
Dalili ambayo unaweza ukaigundua kwa haraka hata ukiwa unaongea na mtu, ukiona macho yake kama yana unjano unjano. Hiyo dalili ya kwanza. Ya pili, akienda kukojoa unatoa mkojo wa njano. Ya tatu ni tunasema kunakuwa na maumivu upande wa kulia wa juu wa tumbo, ndio sehemu ini lilipo. Kwa hiyo ukiwa unasikia hali hiyo kama ya maumivu kwenye hizi dalili tatu ambazo nimezisema, ni za muhimu sana za kuzingatia, ufike katika kituo cha afya kilicho karibu nawe uweze kufanyiwa check up. Lakini kuna hizi dalili zingine za awali ambazo nimezisema zinaweza zikawepo pia, zinaweza zikaanza kabla hata ya macho kuwa ya nini, ya njano. Mfano unajisikia kama hali ya homa, kichefuchefu, kutapika, kama ilivyo dalili hizi zingine za magonjwa mengine kama malaria. Ukianza kusikia hizo dalili afu baadaye ukaanza kusikia upande wa kulia unauma, baadaye unaanza kuona macho yanabadilika yanakuwa ya njano, ukienda kukojoa unapata mkojo wa njano, hebu fika mapema katika kituo cha afya ili kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Jamii yetu imezungukwa na watu wenye mtazamo mbalimbali. Sio kila mtu anauelewa huu ambao nimeutoa. Kuna watu wana imani kwamba ukichoma chanjo mtu ndo unazidiwa au unakufa kabisa. Hii imetokea ni kwa sababu mtu unakuta ana ndugu yake. Kumbuka nimekwambia lazima ufanye nini? Vipimo, ujue kama una hali ya maambukizi au la, ndio uchome nini? Chanjo. Kuna wengine unakuta aliona ndugu yake amechoma chanjo akazidiwa, ndio hivyo. Sasa tunashauri chanjo ni salama na ni kinga kabisa ya kujikinga na ugonjwa. Na ukishamaliza nasema hizi chanjo tatu, ina maana kwa maisha yako yote yaliyobaki unakuwa umejikinga na nini? Na homa ya ini. Yaani ukikutana na kimiminika chochote cha mgonjwa mwenye homa ya ini haupati maambukizi. Ikitokea kwa bahati mbaya umejikata, umetumia kitu chenye ncha kali ambacho alitumia mtu mwenye homa ya ini, yani hautapata yale maambukizi. Na maana mwili wako tayari utakuwa umeshatengeneza kinga mwili dhidi ya wale virusi. Sawa. Kwa hiyo nihimize tu wote wanaofuatilia kipindi hiki na wananchi wote wanaosikiliza, chanjo ni salama kabisa na inapatikana katika hospitali yetu ya rufaa mkoa wa Kitete. Niwahimize tu wafike, wajisajili, wamuone daktari, wafanye vipimo then wachome hizi chanjo. Tunapopata mgonjwa mwenye hii shida, huwa tunaanza kwanza kwa kutoa elimu kwa wale wanaomhudumia, kuanzia wale waliomleta hospitali, wanaomletea mahitaji mengine kama chakula na kumhudumia hata akitoka hospitali kwenda nyumbani, huwa tunaanza nao. Wale ukishazungumza nao, ina maana watakuwa ni wajumbe wazuri hata kwa majirani zao na watu wanaowazunguka. Ya pili ni kufanya vipindi mbalimbali kama hiki katika redio kutoa elimu juu ya homa ya ini ni nini. Na kingine huwa tunakuwa na kambi hizi tunasema za outreach, tunaenda tunazunguka katika vituo mbalimbali ambavyo viko chini ya hospitali yetu ya rufaa ya mkoa wa Kitete. Mkumbuke hii ni hospitali ya rufaa ya mkoa, kwa hiyo vituo vyote ambavyo viko chini ya hii hospitali, ina maana tumepewa mandate ya kusimamia pia na kuzunguka kutoa elimu ya kiafya juu ya magonjwa mbalimbali ikiwemo huo ugonjwa wa homa ya ini. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine niseme tumejitahidi, tumefanya outreach mbalimbali, tumezunguka kutoa elimu na pia tunahamasisha uchomaji wa chanjo. Kwa kila mgonjwa ambaye anakuja katika hospitali yetu kuhudumiwa, tunajitahidi pia kutoa hii elimu. Alafu kingine tumebandika, tunasema matangazo hizi kama posters. Kuna sehemu tumeweka mgonjwa anapoingia wodini, hata kama hana hayo maambukizi, lakini akiona lile bango au ndugu amekuja kumuona mgonjwa wake wodini, akiona lile bango linamhamasisha pia kupima na kufanya na kuchoma chanjo ya homa ya ini. Kwa hiyo tumejitahidi kwa level hiyo kuhakikisha tunafikia wananchi, kuwafikisha hii elimu ya homa ya ini. Cha mwisho tu cha kumalizia, homa ya ini ukipata mwanzo, tunasema jitahidi tufike haraka iwezekanavyo hospitali. Ni ugonjwa ambao unatisha kama usipozingatia na kufika haraka hospitali. Kama nilivyokuambia, nilivyoeleza hapo awali, ni kwamba unapochelewa, ina maana ini linakuwa limeshambuliwa kiasi kwamba ukija kufika hospitali hatua za mwishoni, kunakuwa hakuna matibabu ya kulirudisha ini katika hali yake ya mwanzo zaidi ya kukushauri ufanye nini? Transplant.
Yani uweze kuwekewa ini jipya ambayo ukiangalia gharama na namna ya kumpata mtu ambaye atakupa ini ambalo litarudisha hali ya ini lako kuwa katika hali ya uzima kama hapo awali inakuwa ngumu. Kwa hiyo nisisitize tufike vituo vyetu vya hapa vilivyo karibu yetu, hasa hapa hospitali yetu ya rufaa mkoa wa Kitete, fanya vipimo, tufanye na chanjo. Chanjo inapatikana wakati wowote, vipimo vipo wakati wote. Asanteni kwa kusikia.